Naitwa Shilingi H. Shilingi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Keko Mwanga B, ninayetokana na chama cha wananchi CUF. Keko Mwanga B iko kata ya Keko, manispaa ya Temeke. Kimsingi kuhusiana na vurugu ambazo mara kadhaa zimekuwa zikitokea hasa tunapokwenda mahakamani kwenye haya mashauri yetu ya chama, mimi ninaamini kwamba kuna mkono wa wapinzani wetu. Na katika tamko hili mimi napenda niseme wanachama wa chama cha wananchi CUF wanapaswa kutumia akili sana. Kipindi hiki kuna kila dalili kwamba wale ambao wanajaribu kutaka kukisaliti chama, wanajaribu kupingana na katiba, kuna kila dalili kwamba mwisho wao si mzuri kwa njia za kisheria za mahakamani. Kwa hiyo kinachojaribu kufanyika sasa ni kutengeneza mazingira ya vurugu ili ikibidi ionekane chama chetu kina vurugu na hatimaye kiweze kupata mwisho mbaya, ikibidi hata kufutwa. Kwa hiyo nawaomba wasichokozeke na wajue sasa hivi kuna dalili za wazi, kuna watu ambao si wanachama wa chama chetu, si wafuasi wa chama chetu na wala hawana mapenzi na chama hiki. Wamekuwa wakiingilia kati katika mikusanyiko ya CUF na wao kujifanya ni wanaCUF, kujifanya wana mapenzi na CUF ili kuleta chokochoko, vurugu zianze ili chama kipate mwisho mbaya. Kwa hiyo niwaombe wanachama wa chama cha wananchi CUF wanapaswa kuwa makini. Chama chetu kimepita katika misukosuko mingi na msukosuko wa sasa tukiri kwamba ni mkubwa zaidi, lakini pamoja na ukubwa wa msukosuko huu utafikia mwisho. Kwa hiyo wajihadhari sana na wale ambao sio wanachama wa chama hiki, kwa sababu hawapendi mema. Haya yanayotokea katika mahakama, yanayotokea na vurugu na nini na nini, kwa kweli si wanachama wa chama wananchi CUF wanaohusika moja kwa moja, bali kuna watu nje ya chama ambao tayari tumeshawashuhudia mara kadhaa wakitoa matamko ya kuonekana wataingilia kwenye jambo hili ili wajaribu kuharibu mambo yetu. Kimsingi sisi kama wenyeviti wa mitaa, jambo la kwanza tunaamini, Waswahili wanasema chema chajiuza, na nyoyo za binadamu zimeumbwa kutenda yaliyo mema, kupenda yaliyo mema. Kwa sisi kama wenyeviti, jambo la kwanza tumehitana kwenye mikutano kadhaa, tumenasihiana kuhakikisha tunatekeleza yale ambayo tuliwaahidi wananchi na tunafanya yale ambayo tunakumbana humu katikati wanayoyapenda wananchi, yanayowafurahisha, ili wale wananchi waendelee kuwa na imani na sisi binafsi kwanza kama viongozi wao, lakini watakapokuwa na imani na sisi baadaye moja kwa moja watakuwa na imani na chama kilichotuweka madarakani. Kwa hiyo njia ya kwanza tunayotumia kuwafurahisha watu ili mambo yetu yaende sawa.